We, samahani. Mwenyekiti,
Unasema
habari ya saizi?
nzuri.
Mwenyekiti, hivi samahani, naomba nikuulize kitu kimoja.
Haya, niulize.
Tunapokuwa tunafanyishwa kazi, Mama Kitomondo akifanyisha watu kazi halipi hela, na tukisema tuje tushtaki, nyinyi mnashukuana, mnasogezana pembeni, mnanong'onezana. Ukija kesi imeisha na basi mkamalizane tu, yameisha. Hiyo ndio wenyekiti unavyotakiwa.
Sasa mimi nikuulize swali. Hivi tangu lini Mama Kitomondo akakuajiri hafu akakufanyia maovu kaleta kesi kwangu nikashindwa kuiamua?
Sasa hapa ndo nafanya kazi, umeona? Kanipa nirekebishe banda lake, atauza Wanzuki, Dibeleke na Komoni. Hapa patakuwa mjini panachangamka.
Kwa hiyo hata kuniambia kwamba yeye anavyokufanyisha kazi hapa atakunyima hela.
Akininyima si tunakuja sasa nashtaki.
Sasa uje. Lakini sasa na wewe unachokosea kitu hiki. Ukilewa ndio unasemaga maneno yako.
Sawa.
Lakini kama uko macho meupe unashindwa kuzungumza. Sasa wewe leo umeelewa hapo, nani atakayejua kwamba wewe umefanyishwa kazi na Mama Kitomondo? Wewe unasubiri umelewa, pombe zipo kichwani ndio unazungumza maneno yako. Lakini ukiwa macho meupe husemi lolote.
Lakini niko sawa, sijaelewa. Na kingine, tunapokuja kwenye kesi, ukiona mimi nimekuja kushtaki, unatakiwa uambie bwana, umemdhulumu huyu mtani, mpe dumu la pombe. Mimi nakuchagua tipu inayokuja.
Ili wote tuwe walevi.
Hebu
Naondoka. Naondoka. Haya.
njoo. Njoo kwanza.
Nani? Au usinisumbue na ulevi wako unajua.
Nimesahau. Kuna kitu nimekumbuka. Nimesahau kitu cha msingi sana.
Haya, nini? Kitu gani?
Hivi tukizungumzia kuhusu masuala ya matatizo kijijini, yanatokea.
Ndio.
Hii naomba nisilewe kwanza. Niko vizuri baba, sijalewa. Masuala ya matatizo yanauma sana.
Kama lipi? Maana mimi sijui unalozungumza hapa, unazungumza kitu gani?
Na ukiniambia nimeelewa sikwambii.
Sikwambie wewe zungumza mtani.
Niko sawa.
Haya, zungumza.
Kuhusu matatizo ya hapa kijijini, wewe si ndio unayamaliza baba mwenyekiti?
Mimi ndio mwenyekiti. Sawa.
Sasa mbona matatizo yakitokea huyafuatilii mwenyekiti?
Tatizo gani tena?
Ha, mtani, kwani haujui kama hapa kijijini kuna msiba? Haujui? Mwenyekiti huyo
Sijui kweli.
huyu alikuwa mjini huyu, hela zake nimekula sana, alikuwa anamtumia mama yake nani Kitimtimu.
Nani? Nani? Timtimu?
Amefariki
Lini?
jana.
Mimi sina habari, ndio kwanza nasikia na wewe.
Sasa nimeenda pale, nimepeleka madumu ya maji, namkuta mama Kitimtimu anatetemeka. Vipi? Kitimtimu katibuka. Na yule mkamwana wake yule ambaye mke wa Kitimtimu mwenyewe anagaragara tukapoa.
Aliyewajuza.
Sasa mimi nikaona ngoja nisaidie nitulie wote. Kilio kikisikika kijijini, watu si wanakuja. Sijaona mtu na wala wewe sijakuona. Kwa nini?
Kwa hiyo na wewe ulimsaidia kulia.
Nimelia sana sana, imeniuma.
Mimi nikwambie kwanza sina habari. Pili, hata kama ningepata taarifa sahihi nisingekwenda na siendi, kwa sababu yule mama kwangu mimi ananiogopa, hawezi kuja.
Ha.
Kwa sababu alinikana mimi sio mwenyekiti wake na pia alinitusi sana. Kwa hiyo mimi kwake siwezi kwenda. Nenda wewe.
Sasa ngoja hapo hapo. Mama Kitimtimu amekukana kwamba sio, lakini hiki yuko kwenye kijiji cha nani?
Ndio. Sio mwenyekiti wake mimi. Kijiji cha kwangu.
Hapo hapo. Sasa je, ngoja subiri hapo hapo. Yupo kwenye kijiji cha nani?
Kijiji cha kwangu.
Hapo hapo. Ngoja, kwani ameenda Kiwangwa yule? Alipokukana ameenda Kidomole, ameenda Ngubula huko, ameenda Vigwaza, yuko kwako.
Hapana.
Sasa kama yuko kwako, Bado unatakiwa umlinde, kwa sababu hata ukienda kwa maaskari unakuta wamesimama namna hii. Sisi tunalinda raia na mali zake, si ndio? Sasa kama wewe unashindwaje kulinda raia na mali zake?
Sasa ngoja nikwambie. Hata mimi nalinda raia na mali zao.
Na mali zake, sawa.
Lakini si kwa mama Kitimtimu aliyenikana, yeye amenikana, nitafikaje kwake kumlinda? Sifanye biashara hiyo. Wewe mlevi mwenzako, maana wewe unalewa pombe, yeye yule analewa pesa anazoletwa na Kitimtimu, sasa ndio amefariki. La kwake yeye na wewe, kamsaidie.
Ni bora tungemwacha mwenyekiti wa zamani Akabwile, sio wewe, kwa sababu wewe mzee Tiku unacholingia ushachaguliwa, na kama sikosei kura zako zilikuwa 389.
Ndio.
Mwenzie alipata kura 388. Unajua hiyo moja imetoka wapi? Kwangu unaniita mimi mlevi, kwangu mimi unaniona mimi mlevi.
Ilitoka kwako.
Na wa kwanza kukwambia haya matatizo amekuja mtu ambaye sio huyo aliolewa, amekwambia.
Sikuoni mlevi. Hapana.
Kwa nini mimi nikwambie? Kwa sababu mimi niko strong. Hauna neno hapo, umetulia. Na ingekuwa wananchi wanavyogombania mmewekwa wawili, ina maana mmoja akishinda wale waliomchagua wale hauwatendei haki, kijiji kisingekuwa kizuri. Ungesema wewe ulimchaguaga mzee nani, mzee Akabwile, sikuhudumi. Umetulia hapo, hauna la kuzungumza.
Sawa.
Imekaa sawa hiyo.
Pombe si chai.
Sawa. Imekaa sawa hiyo mwenyekiti. Sawa bana, lakini tukazike bwana. Karibu sana hapa, kutakuwa kuna Dibeneke, Wanzuki na Mbege. Sasa hizo afu mwenyekiti unatakiwa unakuja unafungua klabu, unaonja kwanza. Mwenyekiti gani wewe? Mwenyekiti hata ukikuta mwananchi wako anafanya kazi unashindwa kumwambia pole sana 200. Lakini kwenye mchango ukitokea mchango wa shule wakuja wanadai 5,000 hazifikagi zote zile. Ukichangisha tena oh choo sijui cha nani nani ukiela upelekaji zote 10,000 10,000 za kula wewe.
Mwenyekiti! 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 Hodi mwenyekiti! Mwenyekiti! Hodi! Hodi mwenyekiti! Hodi!
Karibu.
Mwenyekiti yupo? Yupo mwenyekiti?
Yupo.
Namuomba. Haraka namuomba, namuomba upesi. Yaliyonikuta makubwa. Mwanangu. Kitimtimu mwanangu, hivi ndio umeondoka kweli mwanangu? Eh? Mwanangu Kitimtimu. Umeniumbua mwanangu, naumbuka. Baba. Baba, tuko chini ya miguu yako baba. Mwenyekiti baba, nimekuja baba.
Kuna nini?
Saidie baba.
Nikusaidie nini?
Baba. Unajua baba, Kitimtimu hayuko duniani baba. Kanitoka mwanangu.
Sasa hata kama kakutoka mimi nifanyeje? Leo unakuja kwangu mimi kama nani?
Nakuomba baba, nisaidie baba.
Mimi sina msaada na wewe kwa sababu mimi sio mwenyekiti wako.
Baba ulikuwa ujinga ule.
Kama ujinga mimi nilitoka nyumbani kwangu kuja nyumbani kwako kukueleza maisha yanavyotakiwa kuishi. Lakini wewe ukanikataa.
Nimejifunza sasa.
Wewe hukuwa mjinga.
Baba nimejifunza.
Kamtafute mwenyekiti wako huko na wale wenye pesa kama wanavyokusaidiaga wakakusaidia. Sio mimi.
Ndio wewe baba. Ndio wewe baba nisaidie.
Hapana.
Baba msaidie.
Toka. Alichonijibu huyu wewe hukuwepo.
Baba, uchungu una uchungu baba, uchungu.
Uchungu aliona wenzako siku ile ya kwanza walivyofiwa na wewe ukaonaona kama wapuzi.
Ile baba. Tumbo la udele baba linakata.
Inua miguu yako nenda.
Linakata, linakata baba, linakata.
Kamtafute mwenyekiti wako, mimi sio mwenyekiti wako.
Baba, tauzia ndani baba, Kitimtimu nisaidie baba. Tumbo la udele baba. Tumbo la udele baba ulijui?
La udele
Tumbo la udele na wenzako waliliona hivyo hivyo la udele. Waliumia hivyo hivyo unavyoumia wewe.
Nimejifunza baba, nimejifunza, dunia imenifundisha.
Ungejifunza siku ile nilivyokuja kwako na nikakuelekeza, lakini hukunielewa. Duniani watu hatuishi hivi.
Mungu baba.
Ukaniambia mimi si nenda. Mimi sio mwenyekiti wako.
La udele baba linakata baba.
Mama naomba nipishe. Wewe nenda. Nenda nyumbani kwako. Kamtafute mwenyekiti wako. Acha kunisumbua. Hebu mimi nipige.
Umenikata moja kwa moja baba. Saidia nani mie leo? Baba Kitimtim leo naumbuka mie jamani. Sasa niende wapi mie? Mwenyekiti kanikata. Niende kwa mzee Sabana. Niende kwa Sabana ndugu yangu. Sabana ndugu yangu. Mama. Mzee Sabana. Tamkuta mzee Sabana. Amenikuta leo, amenikuta leo mama Kitimtim leo mie. Sijui njia ndio hii. Yule si ndio mzee hapa? Sio yule mzee Sabana yule. Ndio yeye, ndio yeye, ndio yeye. Mzee Sabana. Mzee Sabana, mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu nimekuja. Niko chini ya miguu yako baba. Niko chini ya miguu yako baba, naomba nisaidie. Sabana, nimekuja mzee Sabana, naomba msaada wako mzee Sabana. Naomba msaada wako mzee Sabana, mwanangu Kitimtim kama ulivyosikia yuko dunia. Siku ya tatu leo. Siku ya tatu leo mwanangu ataozea ndani. Kitimtim hayuko duniani, Kitimtim siku ya tatu leo. Mwenyekiti kanikatalia. Kanifukuza mwenyekiti, naomba unisaidie. Naomba, naomba jamani, naomba mjikusanye wazee wa kijiji. Naomba kuongea na mwenyekiti jamani, nimeenda amenikatalia.
Amenikatalia mwenyekiti. Naomba nisaidie.
Nimekusikia. Nimekusikia. Leo imekuwaje mpaka ufika hapa?
Jamani usikumbuke hayo jamani, usikumbuke.
Kama vipi pandisha mzuka, cheza, cheza, cheza. Kama vipi pandisha mzuka.
Bado unatakiwa umlinde, kwa sababu hata ukienda kwa maaskari unakuta wamesimama namna hii. Sisi tunalinda raia na mali zake, si ndio? Sasa kama wewe unashindwaje kulinda raia na mali zake?
Kula kwenye msiba sio kwamba hauna chakula nyumbani kwako, na kunywa kwenye msiba sio kwamba hauna maji nyumbani kwako. Na wote unaona pale wana chakula na wana maji, lakini kwa sababu ni shughuli za kijamii lazima tushirikiane.
Leo ni kwangu, kesho ni kwako.